Emil Alto Mbilo, by professional ni engineer, lakini katika kampuni ya Taishan Technology nimesimama ni manager wa branch ya Dodoma. Tunazo bidhaa nyingi za bati ambazo tunazipata kwa affordable price, bei ya chini sana. Tuna bati za geji 30 ambazo hizo tunaweza tukatoa katika muundo ambao utamrahisishia mlaji wetu au mtumiaji wetu aweze kupaua nyumba yenye muonekano bora. Geji 30 tunaipata katika bati ya chenga chenga, lakini muundo wa kigae. Lakini pia bei yake ni ya chini sana, ambao hapa kiwandani kwetu sisi tunaweza tukaipata kwa shilingi 13,500 hadi 14,000 kwa mita. Na tunazo bati za geji 28 ambazo tunazipata kwa preni, chenga chenga, lakini kwa mkunjo. Bei zetu huwezi ukalinganisha na kampuni nyingine, lakini mteja akija kwetu sisi tunampa bei ambayo ni reasonable, bei ya chini. Lakini pia bati zetu sisi hazipauki, na ni sababu moja ambayo nataka kuizungumza. Bati sisi tunayeyusha kwa moto wa China ambao ume upgrade, hauwezi ukafananishwa na moto wetu wa zamani kabla ya kuunganishwa na gridi la taifa, bwawa la Mwalimu Nyerere kwa sasa. Bati zetu sisi kuna mechanism ambayo tunatumia, ambayo tunaweza tukatumia solvent tukayeyusha au tukaikuna ili mteja aone kwamba hii bati ni imara au sio imara. Vyote hivyo tunavipata Taishan Technology. Lakini pia mteja akija kwetu tunamhudumia na pia tunamsafirishia, tunatoa bonus. Mteja amekuja amenunua bati za milioni 5, tunaweza tukampa pakti 10 za misumari sawa na kilo 10 kama bonus yake. Na wote wamekuwa wakifurahia na wakija wakanufaika na huduma zetu. Karibuni sana.
Ni jambo la furaha kuona kwamba kuna kiwanda kipya chenye muda mchache, lakini wanafanya kazi kwa umahiri. Tumeshiriki kwenye ziara ya kutembelea kiwanda, tumeona showroom nzuri ya kisasa, tumeona reception nzuri kabisa hii. Mheshimiwa Rais anazungumzia swala la corporate culture, unaweza kuona test hiyo ya corporate hapa. Kwa hivyo tunawapongeza kwa factory nzuri ambayo pia ipo katika mpangilio mzuri. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia yako ambayo sisi tumeyapokea na kutoka mambo ya kujifunza kwenye kiwanda hichi hapa, hususan ile ambalo amelizungumzia Bwana Mbilo, hili la mwisho kwamba wana fursa ya kupokea wateja kiwandani, lakini na kufanya negotiation, namna ya kufanikisha miradi ya Wanadodoma iende katika ufanisi, lakini pia katika gharama ya chini. Na katika hili sisi kama jiji la Dodoma ambao tuna miradi mingi sana ya serikali inayotekelezwa hapa, na kwenye ziara yako ya mwanzo leo kwenye sekta ya elimu tulikupa taarifa tuna bilioni 2.109 kwa ajili ya miradi ya elimu ngazi ya msingi na sekondari, na yote hiyo pia itahitaji material hizi za roofing kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuna nafasi pia ya kushirikiana na kiwanda pamoja na mkurugenzi wa jiji kuona namna ya kunegotiate, ili pia pengine tukapunguzia gharama za ufuatiliaji na ununuzi watu wetu wa miradi ambayo kule inatekelezwa. Na wakati mwingine tunaambiwa gharama hazitoshi kwa sababu ya bei za ushindani katika maduka huko. Kwa kama kuna fursa ya kunegotiate, nafikiri tuna nafasi ya kuitumia ili tufanye pia miradi hiyo kwa serikali kwa gharama ya chini, tuwe pia pengine na ziada, ikatutue pia changamoto nyingine. Kwa hiyo mimi binafsi nimelipenda, lakini na mheshimiwa nimelipenda, bahati mbaya hujalisema hapa tena hadharani, tulifurahia sana na mheshimiwa mkuu wa mkoa kule ndani, ni kwamba kwa bahati mabati haya wanayotengeneza zaidi ya teknolojia hiyo ya T4 na T5, lakini pia ana warranty ya miaka 5. Na kwamba hapo katikati ikitokea changamoto yoyote wapo kwenye fursa ya kuja kufumua hayo na kuletea mengine. Sasa hili ni jambo jema sana kwa sababu miaka 5 manake ikipass definitely mabati hayo yatakaa kwa muda mrefu, na hapa wananiambia iko yenye warranty ya miaka 5 wameandika pale, lakini mingine pia ni miaka 7. Kwa kutegemea pia na kiwango cha nani. Lakini pia lile la kutupunguzia gharama ya kusafirisha kwa Wanadodoma, sisi tumelipenda sana. Miradi mingine iko scattered, fedha inakuja hiyo gharama unatakiwa pengine uichangie. Kwa hiyo tunapongeza policy ya kampuni ya kuchangia gharama hizo za kusafirisha kwa ajili ya wanunuzi wake.